Kufuatia comments ya Wema Sepetu ya juzi kati kumhusu Tanasha Donna Oketch ambayo ilitengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kusema kwamba wanaume wanataka kitu gani kwenye maisha yao, kama watu wanapewa wanawake wazuri halafu still bado wanawadampu na kuwafanyia vitu vya hapa na pale. Na hii ni baada ya moja ya fan page za Wema Sepetu kuposti picha ya mwanadada Tanasha Donna ikimsifia, alafu Wema Sepetu pia akadrop comment yake kwa kusema kwamba Tanasha Donna ni mzuri na ana kila sifa ya kuwa mwanamke wa mtu, lakini inakuwa vipi mwanaume anaweza kumwacha mrembo kama Tanasha Donna Oketch? Je, wanaume hutaka nini kwenye maisha ya wanawake? Ilikuwa ni kama swali la kwake Wema Sepetu kwenda kwake Tanasha Donna Oketch, kwa sababu aliona ule uzuri wa Tanasha alafu akashindwa kukubali kama Diamond Platnumz alifikia hatua ya kumwacha mrembo huyo. Story hii ilienda viral zaidi na ikazungumzwa kwenye blog kadha wa kadha, huku baadhi ya fanpage za kwake Tanasha Donna Oketch zikireposit issue hii na kuizungumzia sana. Mwisho wa siku, baada ya kuzungumzwa vitu vingi sana, moja ya fanpage za kwake Tanasha Donna Oketch iliweza kuriposti pia issue hii, huku ikimtagi Tanasha Donna Oketch ambaye pia alitililika kwenye comment section na kusema kwamba she is sweet. Akasema kwamba Wema Sepetu pia ni mzuri na ana roho nzuri, ndio maana pia aliweza kuona uzuri wa Tanasha Donna Oketch. So design fulani hivi kama Tanasha Donna Oketch na Wema Sepetu wameanza kukubaliana hivi. Wakati Wema Sepetu akiuona uzuri wa Tanasha, Tanasha pia ameamua kuona uzuri wa Wema Sepetu na amesema Tanasha na Wema Sepetu ni mzuri sana. Imekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa na kizuri sana ambacho kimetengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kuzungumzwa na watu sana tu. Kwa upande mwingine pia kwenye moja ya peji za umbea, mtu mzima Diamond Platnumz kanya pia hivi na kuzua taharuki zingine tena baada ya fan page hiyo ya Juma Lokole kuposti swali ambalo lilikuwa linauliza kwamba wewe kama mwanamke huwezi kudeti mwanaume mwenye jina gani? Alafu Diamond Platnumz akatililika kwenye comment section na kujiandika jina lake, yani Diamond Platnumz. Comment ya Diamond Platnumz imewakera watu wengi sana, na wengine wakimwambia anapenda sifa na anaona sifa kuwatumia wanawake na kuwaacha, mwisho wa siku kuwatelekeza kinoma sana. Hii imewakera watu wengi sana ambao wameendelea kuyazusha na kuyaongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu hii ambayo imeendelea kutrendi hivi sasa, huku wengi wakisema kwamba Diamond Platnumz itakuwa ngumu sana kwake kuseto kwa sababu daily anakuaga anachukulia masihara masihara masuala mazima ya mahusiano, na ndio maana mpaka hivi sasa ameendelea kuwa single na ameendelea kuwasumbua watoto wa kike. Of course pia tunaona vile ambavyo Zari the Boss Lady saizi amekuwa akili yake kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa na watu baada ya watu kusema amerudiana na Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Of course ni kitu ambayo imekuwa ikitrend sana na imeendelea kusemwa na watu kwa namna tofauti tofauti, na saizi zinaendelea kusambaa kwamba eti Zari the Boss Lady alikuwa amehakikishiwa na Diamond Platnumz kwamba atarudi Tanzania na kuendelea kuishi na Diamond Platnumz, na akawa amejipanga kinoma sana ku break internet kwa siku hiyo, lakini unfortunately Diamond Platnumz aliweza kumwambia kwa hivi sasa hataki madrama na mambo ya mitandao, kwa hiyo akija Bongo iwe kimya kimya, atumike kimya kimya, yani aishi kimya kimya na Diamond Platnumz bila makiki na vitu kama hizo. Of course Zari kwa sababu amezoea makiki kiki, alishindwa kuamini kama kweli Diamond Platnumz amemaanisha alichokisema, na akaamua kuweka spy ambaye aliendelea kuchunguza kwa kina ni kitu gani hasa kinaendelea kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na finally akagundua kwamba Diamond Platnumz yuko na mrembo hapa TZ ambaye anamkeep busy, na ndo maana anamwekea kiuzibe Zari, na hiyo ndo maana inasemekana imekuwa ni moja ya sababu ambazo zimempelekea Zari the Boss Lady kupaniki kinoma sana na kuanza kurusha maneno na matusi kama yote kwenye mtandao wake wa Instagram. Of course tumeona alichokiposti leo, wengi wanakilileti na hii issue ambayo imeendelea kusemwa na watu ya kwamba Zari amepaniki kwa sababu Diamond Platnumz yupo na mtu kwenye mahusiano hivi, na ndio maana pia jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuposti kibenten chake cha Uganda kile ki Grenade Official ambacho miezi kadhaa iliyopita ilianza kusemekana da Zari the Boss Lady anatoka nacho kimapenzi, na ndio maana amekuwa akisapoti sana kazi zake, lakini recently alionekana kusapoti kazi za Diamond Platnumz, na baada ya Diamond Platnumz kumwambia hataki mahusiano ya kujianika kama ilivyokuwa mwanzo na akija Bongo iwe siri, Zari ameshindwa kukubali kuwa ya side chick wa Diamond Platnumz na akaamua kurudisha majeshi Uganda kwa Grenade ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano. Zo hakuyafurahia sijui mahusiano hayo, ndio maana ameendelea kujing'ang'aniza kurudi kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Unfortunately, Diamond Platnumz amegoma kabisa kumpa airtime na kumfanya Zari the Boss Lady aendelee kutapatapa huku na huku. Jana pia akaamua kuiposti ngoma ya kwake Grenade Official ambayo inakwenda kwa jina la Zarina, na ndani ya ngoma hii Grenade kamsifia Zari kama kote, na yote hii inasemekana Zari anafanya kumkomoa na kumuumiza roho Diamond Platnumz ambaye ameonekana kuto kujali zile hisia za kwake Zari the Boss Lady na kuendelea kuminyia hivi, na kwa kipindi hicho hicho akaamua kuanza kurusha mashuti na matusi kama yote kwa wale ambao wameendelea kusema anatumia nguvu kubwa sana kujirudisha kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Of course, kwa sababu vimesemwa vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, imebidi Zari aongee vitu in general ili kupoteza lengo, lakini kinachosemekana kilichomfanya Zari aakti kama ambavyo ameendelea kuakti ni kwa sababu tu Diamond Platnumz amemgomea Zari kuja Tanzania kwa mbwembwe na mapepere kama yote. Vimesambaa vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na vyote vikimuhusu Zari na haya madrama ambayo yameendelea kuingia kwenye social media. Na kwa upande wa pili inasemekana saizi Tanasha Donna Oketch mambo ni supabu, anaishi kimarikia na amekutana na mtu fulani hivi mwenye hadhi yake na pesa kama yote ambaye amebadilisha maisha ya Tanasha Donna Oketch. Ndio maana Tanasha Donna Oketch hateteleki, hahangaiki na hatapitapi kama alivyokuwa akifanya mwanzo wakati ameondoka TZ na kurudi nchini kwao Kenya 254 rasmi kabisa. Alikuwa na mambo mengi, alikuwa akilewa sana, lakini hivi sasa inasemekana mtu ambaye amempata Tanasha Donna Oketch ameamua kumpa luxurious kama zote. Saizi Tanasha Donna Oketch anaishi kimarikia sana na anapata kila kitu ambacho anakitaka on time, na ndio maana ameendelea kulinga huku na huku, huku akiendelea kuamini kabisa kwamba atafanya vizuri na atakuwa kile anachokitaka in no time. Na inavyosemekana jamaa ameamua kujitoa kimasomaso kwa Tanasha Donna Oketch na anatarajia kufunga naye ndoa, na hii imetajwa kama moja ya sababu ambazo zimeendelea kumfanya Tanasha Donna Oketch astiki kwenye Uislamu. Of course tunafahamu alibadili dini akiwa kipande cha Kigoma ambako kulikuwa na show ya Twenzetu Kigoma, na Tanasha akabadili dini kwa kile alichoamini ataolewa na Diamond Platnumz. Unfortunately, kitu hicho hakikuweza kutokea na kumfanya Tanasha Donna Oketch aondoke TZ. Ikasemekana akiwa Kenya alitamani sana kurudi kwenye Ukristo, lakini thank goodness, wakati bado anawazawaza hapa na pale, akajitokeza mtu ambaye pia ni Muislamu na akampenda Tanasha Donna haswa, na hii ndo ikawa moja ya sababu ya Tanasha Donna Oketch kujitoa kimasomaso na kusema bila uoga kwamba yeye ni Muislamu na atastiki kwenye Uislamu. Of course hata uvaaji wa Tanasha Donna Oketch unazidi kubadilika kadri siku zinavyokwenda, na hii ni kwa sababu mwanaume ambaye anataka kumuoa Tanasha Donna Oketch ametaka na amemuomba Tanasha Donna Oketch abadili mfumo mzima wa maisha yake, kwa sababu yeye ni mtu mwenye pesa zake na asingependa kuona Tanasha Donna Oketch akireact kama alivyokuwa akireact mwanzo. Na of course Jamaa pia inasemekana anatarajia kugombea kiti cha ubunge kwa mwaka ujao wa 2021, atakuwa mbunge wa bunge la Kenya. Mambo ni mengi, muda mchache Tanasha Donna Oketch ndo anatarajia kuwa Mrs mbunge wa siku za hapo mbeleni. Vimeendelea kusemwa vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ni vichache tu kati ya vingi. Ni kusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho. Tukutane wakati mwingine.